Alright, okay, sawa. Ni Bongo 255 ya plus 255 Global Radio kama kawa. Tuko na Haitham, au sio bana? Eh? Haitham, mambo vipi bana?
Poa.
Uko vizuri?
Yeah.
Good kabisa?
Poa kabisa.
Au sio?
Yeah.
Mi nataka kujua history kidogo ya mziki wako. Kabla haujakutana na producers na mtu yoyote ambaye anajiengage na music, talent yako ilikuwa ni nini?
Kwanza safari yangu ni ndefu kidogo.
Ifupishe tu.
So kwa kuifupisha tu, kabla ya kuingia kwenye mziki nilipitia sehemu kwenye sanaa tofauti tofauti. Nilishai kushiriki umisi, na apart from that kushiriki umisi, nilishawahi pia kuwa video vixen, kuparticipate kwenye videos kama video model. Is whereby nikaja sasa kukutana na producer Daxo Chali. Nilikutana naye kipindi cha video wakati na shoot video ya Dinob. Kipindi hicho Dinob anafanya mziki, kwa watu ambao kama namkumbuka Dinob.
Yeah.
So yes, kukutana naye kwenye location, unajua zile vibe, yani unajua unaimba imba na nini.
Back in the days.
So alinisikia nina kitu, then baadaye akanambia, bwana, mimi nakusikia kuna kitu unacho.
Yeah.
Mi bila kufahamu kwamba yule ni Daxo Chali, ni producer natokea MJ, sikuwa najua chochote.
Yeah. Yeah.
So alivyoniambia hivyo nikaona okay, nikachukulia kama mtu tu anavyokusifia, labda dada mzuri, unachukulia tu kawaida, asante. So sikuiwekea kwenye akili, lakini baadaye baada ya kumaliza video akaambia, bwana, kulikuwa kuna mambo mawili sasa aliniambia, unataka nikulipe au unataka nikusaidie kwenye mziki? So nikafikiria nikaona huyu ananiambia hivi au anataka kunipa hela yangu.
Yeah.
So lakini nikasema ngoja nimjibu kitu kingine tofauti na kulipwa ili nione ataishia wapi. Nikamwambia, bwana, mimi nataka unisaidie. Akaniambia okay, kwa hiyo nisikulipe? Nikamwambia ya, usinilipe, wewe nisaidie kwenye mziki. Akaniambia sawa, tuongozane wote nikupeleke studio. Tukifika studio nitakufanyia interview, nikishakufanyia interview pale zitakuwa recorded, then tutajua nini cha kufanya.
For real.
Kwa hiyo mpaka dakika ile nikawa sielewi, nikasema okay fine. Kufika nikafika MJ Records. Nakumbuka siku ya kwanza nafika nilikutana na Master J. Unajua unakutana na Master J mwanangu, unajua hivi unamuonaga tu kwenye BSS alafu unakutana naye live.
Oh. It's not easy.
Kwa hiyo nikaona is this real, unajua?
Yeah.
Nikaja nikakutana na Makochali, nikawakuta baadhi ya mapresenter pale, Musa Hussein walikuwepo pale studio, nikakutana na Mwana FA, AY, wapo tu as kama family wana make stories na nini.
Yeah.
So nikaona hichi kitu ni kikubwa. So alivyoniambia bwana hapa ndo MJ, nikapata sasa kurecall, MJ Records nilikuwa naisikia kipindi hicho sha nini, enzi za kina Quick Rocka, enzi za Wakali Kwanza.
Yeah. Yeah.
So nikaona okay. Kwa hiyo is whereby pale sasa ndo tukaanza safari yetu ya mziki, tukaanza kurekodi nyimbo, nikaanza kufanya collabo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya collabo ambazo zilitoka before mimi sijakuwa introduced kwenye mziki kama mziki wangu. Nishawahi kufanya Freedom ya Sugu, nishafanya Kila Wakati ya Marehemu Godzilla na Jinako, nishai kushiriki Fundi ya Mheshimiwa Temba, nishafanya Miguu Pande ya Madii.
Yeah. Yeah.
So niliparticipate kwenye kazi tofauti tofauti mpaka pale ilipofikia muda kwamba nahitaji kumintroduce Haitham kama msanii. Nikatoa kazi yangu ya kwanza Fulani ambayo nilifanya na Mwana FA, ya pili nikatoa Playboy ambayo nilifanya na Wema Sepetu.
Yeah.
Yes.
Nice. Nimeipata story ndefu kwa ufupi na nimeelewa, au sio? Eh? Mi nataka turudi hapo katikati ya safari yako, au sio?
Yeah.
Ulipofika MJ, jamaa alipotaka sasa kukutanisha na hao watu, ina maana kuna mikataba ilisainiwa chini kabla ya wewe kuingia sokoni sasa, si ndio?
Yeah.
Mkataba wako ulikuwa unasema utafanya kazi chini ya MJ kwa miaka mingapi?
Kwanza it's too bad kuzungumzia kwenye swala la mkataba, lakini in short labda niseme yani si
Exactly, mi nachotaka kujua what happened, yani nini kilitokea mara ghafla vitu havikuwa tena, yani unajua?
Ndio maana nikasema it's too sad kuzungumzia kwenye swala la mkataba, lakini labda niseme ni mkataba ambao haukukua authorized, yani mkataba ambao haukukua ile kama mkataba. Unajua ukizungumzia mkataba unazungumzia mwanasheria, na hata kama hakuna mwanasheria, kwa sababu kuna baadhi ya mikataba haimhusishi mwanasheria, basi kuwe kuna shahidi ya kuweka ushuhuda kwamba hawa watu wawili waliweka mkataba.
Yeah. Yeah.
Lakini mkataba wetu sisi ulikuwa tuseme labda friendly contract ambao bwana Daxo mshikaji wangu, mimi mwanao, tunaweza tukafanya kazi, kwa sababu Daxo Chali Yeye alikuwa anahitaji kazi zake zifike kwa watu, watu wajue mchango wake, wajue uwezo wake.
Yeah. Yeah.
Though hata kama alikuwa anafanya kazi, lakini alikuwa anahitaji awaaminishe watu zaidi kupitia watu ambao anawasimamia.
Exactly.
Kwa by that time nilikuwa mimi, Nini pamoja na Kela. So ni watu ambao walikuwa wanaweka effort kwamba bwana hawa watu mimi nikiwatengenezea ngoma zikifika kwenye jamii watu wataona uwezo wangu pia.
Yeah.
So nikaona bwana Daxo ana hustle, mi pia na hustle. Daxo sio kusema ni bosi bwana atatoa mahela sijui nini. Kwa hiyo nikaona tufanye kitu. Baadaye tukija kufanikiwa, tumepata mahela, tumefanyaje, lazima tukumbukane kwa sababu tumeanza kama marafiki, kama washikaji.
Yeah.
So ile kitu mimi sikuitake it serious kwamba bwana tuwe na mwanasheria, tuwekeane mamiuli, yani kama kukomoana kwamba yani sikuwekea wasiwasi kwamba labda hata mimi nikija kufanikiwa labda mwanangu nitamtosa. So tulichukulia tu friendly. Kwa hiyo haikuwa professional, ndio maana hata dakika mwisho alipoamua kutangaza kwamba nimeacha kuwasimamia, hakuongea kwa maandishi. Kwa sababu kama angeongea kwa maandishi, ina maana kama mimi ndo ningekuwa nimesababisha mkataba kuvunjika, ina maana kulikuwa kuna taratibu za kufuatwa.
Yeah.
Aidha mimi nilipe studio au nimlipe yeye, kwa sababu mimi ndo nimeamua kukata mkataba. Na hata yeye alipoamua ku quit contract, mimi pia sikuweza kuenda kimaandishi kwa sababu sikuwa na maandishi yote ambayo naweza nikamfunga kumblame kwamba bwana umeamua kuquit afu hakukuwa na hivi na hivi.
For real. Yeah.
So mwisho wa siku nikaona it's a mistake, which means kwamba ukishafanya mistake next time huwezi kurudia mistake.
Yeah.
Kwa hiyo sikufikiria kwamba labda umshikaji atakuja atakuwa na roho hivi, kwa sababu mimi naita kama ni roho mbaya, kwa sababu ni mtu ambaye amefikia the point mpaka kufuta YouTube yangu, alifuta videos, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya platform ameendelea kuzishikilia, which means anaingiza hela kwenye hizo platform, mimi sipati kitu chochote.
Yeah.
So ni mimi naweza nikasema ni roho mbaya tu, lakini at the end mimi namwamini Mungu, nasali sana, mimi naamini ipo sehemu nitafika, I will make something more than hicho ambacho yeye sasa hivi anakihold na anakifikiria.
For real, for real.
Yeah.
Nataka nimalizie hapo ili Seche naye akuulize ya kwake ya moyoni, au sio? CEO wa MJ Record, nazungumzia Master J. Alimpa dhamana Marco Chali pia kuwepo kwenye ile studio mpaka kuleta wadogo zake na kufanya kazi, si ndio?
Yeah.
Master J pamoja na Marco Chali walikuwa wana idea yoyote kuhusiana na Daxo Chali kukusign pale? Na kama walikuwa na hiyo idea, nini ambacho walikisema mara baada ya hilo tukio kutokea? Hakukuwa na mikataba, lakini na imani Master J alikuwa anafahamu uwepo wako pale kwenye studio pamoja na Marco Chali.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa yani wao take yao ni nini juu ya hili swala?
Kwanza kabisa ukimzungumzia Master J, Marco Chali ni watu ambao wamenizidi umri sana.
Yeah.
Na ni watu ambao nawaheshimu sana. Hata kama kutakuwa kuna mapungufu baina yetu mimi na Daxo, ni watu ambao sipendagi kuwavunjia heshima.
Yeah.
Nikimzungumzia Master J kwanza sipendagi sana au Marco Chali kumuingiza kwenye huu mchongo, kwa sababu mimi naamini wale ni kitu kimoja. Ile ni familia. Ukimzungumzia Marco, ukimzungumzia Daxo, Beef, Zacha, wote ni maproducer ambao wako sehemu moja, lakini ni familia ya baba mmoja mama mmoja. So haiwezekani hata ingekuwa ni mimi, mdogo wangu labda amekosea, umemsema, umefanyaje, unataka kumpunish, unataka kumharibia nini, hata mimi nisingependezewa na hicho kitu, kwa sababu mimi ni dada yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata Daxo kitu ambacho anakifanya, unaweza kawa Charlie anajua Daxo alichokifanya ni kosa na anajua amekosea, lakini kumpunish hawezi kwa sababu ni mdogo wake. Na ukiachana na yote, Marco Chali na Master J wanafanya business, wanafanya biashara. Kuwepo kwa studio ya MJ Records ni watu wawili, na maana kama sisi tukichochea kuvunjika kwao, ina maana wao biashara yao pia inaweza ikafanyaje, kayumba. So wale wanaelewa haya matatizo yaliyotokea, lakini wameamua tu kutuwekea kizuizi kwamba tusi overcome ili ikawa distract wao kwenye biashara yao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mtu mzima nimefikiria, nimeliona hilo, and that's why nimeamua tu bora ni move on. Kwa sababu nikisema nilishikilie bango naweza, lakini mwisho wa siku wote wawili tutapoteza muda, mimi nitapoteza muda wangu, studio MJ itapoteza muda wao, lakini mwisho wa siku chuki, kwa nini umeenda kunishtaki, umeenda kushtaki studio, sijui nini. Yani sijataka kuwa hivyo kwa sababu MJ ina hold mpaka sasa hivi album zangu 3, wana nyimbo zangu studio ambazo kuna baadhi ya nyimbo nimefanya na wasanii wakubwa wa nje, wanazihold pale, na ambazo ni nguvu yangu, ni sauti yangu.
Yeah.
Hata kama sawa wana haki ya kuniambia kunilipisha, kwa sababu kuna time nilimwambia Daxo, basi nipe ngoma zangu mimi naweza kuzinunua, kwamba studio kurekodi si milioni 1 labda mnavyosema session, hata ingekuwa ni milioni ngapi, mimi nataka kununua nguvu yangu, nataka kununua kazi yangu, siwezi kukupa.
Yeah.
Kwa hiyo najua kabisa labda akinipa nitafaidika. Kwa hiyo ni mtu ambaye Yupo kwa ajili ya, yani hapendi kuona mafanikio yangu. Sababu hata kama tumequit, si unapenda kuniona mimi naendelea, unapenda kujivunia kwamba ni sawa nilimkuza au nilimtengenezea kitu. Mimi napenda kuona akiwa juu. Lakini as long as kwamba umeamua kunizibia means hutaki nifanikiwe. Kwa hiyo nikaamua kuachana na hayo.
All right.
Okay, thank you for that. Actually, mimi nataka kuingia kwenye social life yako, baby. So, social life, hizi unakumbuka that time kipindi cha nyuma ambao ilikuwa issue between you and Amber Lulu and your husband, Boshen, of which hiyo kitu kimenigusa and I was like, at least umekuja hapa leo and I want to talk to you about it.
Yeah.
Kwanza, first of all, ile ilikuwa kiki au it was really like it happened kabisa?
Ah, sio kiki. Kwa nini iwe kiki? Unajua ujue wabongo wameshawekea kitu kukariri.
It really happens.
Msanii yani yupo kwa ajili ya kiki au anafanya kitu kwa ajili ya kuintroduce ngoma, anafanya kitu. No, tunatakiwa tufahamu pia hata msanii anapoamua kuelezea kitu chake, usichukulie straight kwamba ni uongo. Mwingine anaweza akapata ajali akasema jamani nimepata ajali, afu mkachukulia masiara. Ukishasikia amekufa ndo unaanza kuposti RIP, eh? Ina maana kweli alipata ajali, which means sio kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye swala lile ambalo lilitokea, waga sipendagi sana kuliongelea kwa sababu ni internal, yani ni ndani sana. Ila kama tunavyomjua Amber Lulu ni dem fulani hivi ambaye nyakunyaku, yani dem ambaye hawezi kusettle, unajua eh? Ila mimi namuombea Mungu apate boyfriend ya settle, maana nahangaika yani sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikashtuka like, inakuwaje tena?
Amekuja kwako, eh?
Yani ilikuwa ni story ndefu kidogo, though mwanaume wangu aliniambia nasafiri na nini, lakini kule kusafiri kulikuwa nyuma ya pazia nashangaa namuona mtu Amber kaposti picha. Nikajua labda mume wangu labda ameparticipate kwenye video, kama tulivyokuwa tunamuona mume wangu aliparticipate kwenye video ya kwanza kwenye ngoma yangu Nimeakanyaga, ndo mara ya kwanza anaonekana kwenye video. So nikahisi labda kuna kitu, labda connection kwenye mambo ya muziki, lakini video tena nikawa surprise, jamani huyu mtu ameniambia yuko Mwanza, hapa ndo Mwanza au kaenda na Amber kwenye show. Kwa hiyo sikutaka kujudge, lakini nilivyokuwa napiga simu, simu hazipokelewi, zikipokelewa najibiwa vitu ambavyo ni sivielewi.
Yeah.
So nikaona hii issue iko serious. Kwa kufuatilia fuatilia, baadaye familia mbili zikakaa kwa pamoja, tukaongea, nikapata sababu ambazo niliridhika, lakini sikuridhika sana kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, ni mtu ambaye na hisia. Mwisho wa siku mimi niliangalia watoto wangu tu, unajua sio kuna watoto wengi wanapenda na wana wish kama wazazi wao wako hai, wana wish kulelewa na baba na mama.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi tupo hai, kwa nini mtoto aishi baba yangu yuko kushoto, mama yuko kulia? So niliangalia watoto wangu nikaona ngoja tu nivumilie, kwa sababu hata wazazi wetu pia wangeamua kuachana, hata sidhani kama leo tungekuwa tunasema mama wala baba. No. Kwa hiyo niliangalia watoto wangu nikaona fine, kwamba ameshajua makosa yake, amerudi nyumbani, ngoja tulee watoto.
True.
That's it.
True. Kwa sababu nilikuwa napitia Instagram page yako, you and your husband, and I'm like, you guys, you're back together. So I'm like, okay, they're back. Unaona, eh? Kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza, you guys labda ilikuwa drama ama ni nini, unajua, eh? Especially kwa wale single moms, unasikia your best friend ana, yani your friend sijui anagonga your husband, it's just crazy. Unaona, eh?
Of course.
Of which kwenye hiyo chapter ya abortion, una maelewano sasa hivi mazuri na Amber Lulu? I guess not.
Sidhani kama inaweza ikawa, sidhani. Yaani sijui kwani niongee na mtu ambaye, yani niongee na kidudu mtu ambacho kimeingia kwenye familia yako. Why? Kwa nini niendelee kumentertain? Yaani kala vyako alafu unamuongelesha ili iweje sasa?
True. Hata kama you want to act professional, like, no.
Hana mchongo. No, hakuna professional. Yaani hakuna.
All right. Okay, sasa hivi umeondoka MJ, au sio eh? Nani ambaye anasimamia kazi za Haitham?
Labda niseme sasa hivi nina team ya watu ambao inanisupport. Sina management kusema kwamba na management, lakini nina watu ambao wananisupport.
Yeah.
Mtu wa kwanza kabisa ambaye namshukuru sana siku zote ni mume wangu. Ni mtu ambaye hata kama ana mapungufu yake, lakini anatambua career yangu kwamba Haitham anahitaji kufanya hiki.
Yeah.
Unavyoona Haitham anaenda kwenye media tour, unaona Haitham ana platform kwenye audio, anafanya ngoma, anatoa video. Mume wangu ndo anasimamia kila kitu. Lakini pia sasa hivi nimepata timu nyingine ambayo ni timu ya Rose Ndauka. Wote tunamjua Rose Ndauka.
Yeah.
Ni mtu ambaye ananisupport sana sana sana.
Yeah.
Kwanza kabisa kwenye muonekano, kuhakikisha Haitham anakuwa na appearance nzuri. Kama tunavyojua Rose Ndauka sasa hivi ana saluni inaitwa Connection Unisex. Ni saluni ambayo mimi niko free anytime kutengeneza nywele, Kucha, massage, pedicure, mambo ya facial, yani kuonekana nimetaradad.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeye ndo ananisupport sana sana sana.
Okay, so nice, nice, nice. Rose Ndauka, Bongo Movie, tunarudi kule kule.
Yeah.
Mwanzo kabisa tuliona pia una support kubwa sana kutoka kwa Wema Sepetu, si ndio?
Yeah.
Na yakaja kutokea ambayo yalikuja yakatokea na vitu havikwenda sawa. Utakuja kufanya kazi tena na Wema Sepetu, na hii link ya wewe na hawa wasanii wa Bongo Movie imetokana na nini?
Mi naamini ni kuwa na mahusiano mazuri tu, kuishi na watu vizuri, kwa sababu unavyoishi na watu vizuri ndo the way wanavyoku appreciate. Tukimzungumzia Wema kwenye swala la branding, tayari ameshavuka, yeye yuko juu.
Yeah.
Hata sasa hivi Wema atoe chapa maandazi by Wema, tutakula tu.
Yeah.
Yeah.
Hata Rose Ndauka atoe Rose Ndauka shoe by Rose Ndauka, tutavaa. So ni watu ambao tayari washajitengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi ninavyoishi nao vizuri ndo the way wanavyopata moyo wa kunisupport. Kwa hiyo Wema kufanya naye kazi, mi nahisi ile kazi ya ambayo nimefanya naye Playboy inatosha, kwa sababu ameonyesha tayari upande mwingine tofauti kwamba mi nafanya Bongo Movie lakini ninaweza kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo alishaonyesha mchango wake, amesha prove kwa watu, mi nahisi ile inatosha, labda tu niweze kumtumia kwenye matukio mengine.
Sababu hata
Nasikia kulikuwa kuna tofauti kati yako na yeye. Tofauti gani zilikuwepo?
yeah.
What happened?
Na ile video ambayo Playboy, right?
Yeah.
Hatukumuona kwenye video, like what happened?
By the way, labda ni mimi na Wema tujai kugombana. Hatujai kugombana, ni washikaji leo mpaka kesho, lakini mi siwezi kujua yeye ana sababu zipi ambazo zimemfanya labda hivi, lakini kutokea kwa
Yani taarifa ambazo zipo, inasemekana ulitoka na Idris. Ndio sababu ya Wema kumind, akaona sasa namna gani tena Haitham tena tunaingiliana mpaka kwa
Kwa mume.
Hapana, mimi bwana, katika historia yangu sinaga tabia ya kutoka na boyfriend wa rafiki yangu.
unajua tena. Yeah.
Sinaga kabisa hiyo historia. Hizo historia wanazo kina Amber Lulu. Lakini mimi no way. Yaani siwezi, huwa napenda kuheshimu kwa sababu wewe umeamua ku fall in love na yule, na maana mnapendana. Yaani mapenzi yenu ni mazito.
Yeah.
Kwa nini nije niharibu? So sababu ya Wema kutokea kwenye video ilikuwa ni by the time director amefika Bongo, sababu director ambaye nimeshoot naye Playboy sio Mbongo.
Okay.
Ni Jordan Hocklin, director ambaye anafanya kazi international. So alipofika Bongo alikaa muda mrefu sana na alikuwa na baadhi ya kazi anahitaji kuzifanya nje ya Tanzania.
Sure. Yeah.
Na by the time anafika, tunakumbuka Wema alikuwa kwenye zile issue zake za mahakamani, leo mahakamani, by the time nahisi alikuwa yuko ndani, aliyekuwa ndani sijui. Kwa hiyo ilikuwa kumpata ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa tukaona okay, as long as kashaonesha mchango kwenye audio basi inatosha. Watu ambao wanaweza kutofautisha A na B wanaweza kutofautisha huyu Haitham, huyu Wema. Kwa hiyo nikaona hiyo inatosha. Lakini sio video kusema kwamba tumegombana kwa sababu ya nini, no. Hata alivyosikia ile issue aliniita, mdogo wangu njoo tuongee. Nikaenda nikaongea naye, nikamwambia no. Hata Idris nikampigia, nikamwambia bwana Idris hivi, na yeye akanambia no, mimi na Idris ni washikaji. Idris kama mnavyomjua ni comedian, ni mtu ambaye anachekesha. Mimi siwezi kujisemea ni comedian, lakini mimi niko very charming. Yaani mimi napenda kufurahi muda wote. Kwa hiyo nikikutana na watu ambao wana hizo mood yani kama za kwangu, yani wanakuwaga washikaji zangu. Kwa hiyo Idris ni mwanangu sana sana yani.
No, see you. All right.
So kufanya kazi nje ya management so far, you're doing it all by yourself, right?
Yes, yeah.
So is it easy for you? Unaona ni kazi rahisi, you're doing good?
Mimi naamini ni kupambana tu kwa sababu management bwana miayusho. Yaani management, mtu anakwambia management, mtu anahisi sijui kama unaishi mbinguni. No. Kuna management ambazo ziko serious, lakini kuna management ambazo haziko serious. Kwa nini msanii anakuwa na management? Msanii anakuwa na management kwa sababu anahitaji investment. Unakuta msanii hana hela ya kutosha, ana uwezo labda wa kufanya video ya 200,000. Lakini kuna baadhi ya watu wana mipunga iko ndani, ana uwezo wa kukusponsor hata milioni 6, milioni 8 ukashoot video.
Yeah.
So ndo maana tunakuwa na management. Bwana ni sponsor hapa ili hata video limeenda limekula ma viewers kwenye YouTube, tumeingiza mpunga, wewe una asilimia hizi na mimi nina asilimia hizi. Lakini as long as kwamba wewe unaweza ukafight mwenyewe na ukafanya kitu kizuri, basi una fight.
Yeah. Mi naona I wanted to go back to swala la MJ pale, mambo ya Daxo. So alikuwa amekuzibia a lot of things kama hizo platforms yako nimeona kwenye screenshot kwenye Instagram yako, of which nilikuwa najiuliza how do you give someone access kwenye vitu vyako kama hivi vya muhimu haswa.
Yeah.
Na pia I heard pia kulikuwa kuna story kwamba nani Daxo Chali alikuwa sometimes anajibu kwenye Instagram page. Si ndio?
Yeah.
Yeah, as in how does it get there?
Labda kama nilivyosema mwanzo, ni roho mbaya tu. Kwa sababu hata unapokuwa labda for instance unamsimamia msanii, lazima muwe mna, yani password naye atakuwa anaijua, kwa sababu sometimes atahitaji kuangalia wewe yani maendeleo yako. Ataingia kwenye Instagram yako, ataangalia unaendeleaje hivi, aha, sawa, page yako iko vipi kwenye YouTube, kwenye nini, kwa sababu kwenye masuala ya kuupload, sawa, msanii huwezi kufanya vitu vyote. Ukishakuwa na msimamizi, ina maana vile vitu mna share, lakini mtu ambaye ana roho nzuri, siku ambayo mmequit anakukabidhi vitu vyako.
Yeah.
Lakini ndio maana nikasema yeye ana roho mbaya. Alipoona kwamba anahitaji kuniquit kabla hajaniposti kwenye Instagram, alikuwa si yeye anajua nini kinachofuata. Kwa hiyo alibadilisha password ya zile platform zote, kwa sababu kama Mkito nilienda kufuta ile account afu nikafungua mpya. Lakini nilikuwa na Mkito account yangu, so alienda alifuta akabadilisha password, ina maana akawa yeye anazijua password.
Unazijua.
Lakini nilishtuka, Instagram niliwahi kubadilisha, though ile Instagram hakunitafutia yeye, ilikuwa ni ya kwangu, alinikuta nayo, mimi ndo nilianzisha. Lakini kama angenitafutia yeye labda Kim nakupa hii account, ina maana angeweza kui-own pia. Yeah.
Yeah.
Au sio? Alright, labda tumalizie tu kwa hivi kwenye hiyo sakata nzito sana, au sio? Eh? Yani katika hustling yako sasa. Mtu anataka kujifunza kitu kutoka kwa Haitham, si ndio eh? Wako wadogo zako wengi sana ambao wanaingia kwenye game. Ni kitu gani ambacho unataka kuwashauri, na mwisho wa siku utuambie unawezaje kubalance mziki wako na sasa hivi una watoto, umeshaelewa, yani kote unakuhitaji, mziki unakuhitaji,
Yeah.
Yeah.
family inakuhitaji.
Family inakuhitaji.
Yeah, na unamshauri nini yule ambaye anataka kuingia sasa kwenye game kuhusiana na producer mara baada ya wewe kutoka na Daxo Chali? Ni nini ambacho ulikipoteza pia?
Kwanza ni vingi sana vya kuambia, lakini cha msingi zaidi especially kwa watoto wa kike.
Yeah.
Watoto wa kiume sawa, nakutana na changamoto ambazo zinaelezeka, lakini watoto wa kike si tunakutana na changamoto nyingi kubwa ambazo zingine yani zinaweza zikakuhatarisha hata maisha yako, kwa sababu unakutana na promoter anakwambia bwana, mimi mpaka nilale na wewe ndio niweze kukusupport.
Yeah.
Which means huwezi kumwambia msanii wa kiume. Na maana kumwambia msanii wa kiume ina maana tena ni kinyume na maumbile sasa.
Yeah.
Unajua eh? Au otherwise ukutana na sugar mami ndo doni, wewe ndo mchizi una haswa, aweze kuambia vitu kama hivyo. Lakini kwa watoto wa kike tunakutana na changamoto nyingi sana. Sio kwa mapromota tu, hata kwa maproducer. Kwa sababu mimi labda nizungumzie hata Daxo Chali, inaweza kaa labda yeye kwenye mindset yake alikuwa anafikiria labda ipo siku mimi nitatoka na item. Kwa sababu sababu ya wewe kuniquit ni ipi? Wakati tulikuwa tunafanya biashara, nilikuwa nakuja studio on time, nafanya natimiza wajibu wangu. So
Au baada ya kutoka naye ndo kila kitu kikavurugika?
sikuwahi kutoka naye wala hawezi kutoka na mimi hata siku moja.
Kwa nini wakati alikutoa kuanzia chini mlienda pamoja?
Type, yani type ni tofauti.
He's not your type kabisa.
Yeah. Yani inaweza kawa ni type ya mademu wengine,
Yeah.
Yeah.
lakini mi sikubaligi wachizi weusi typically namna ile, mfupi nini, you know, no.
Yeah.
Unajua, yeah, yani hapana
Black guys out there.
Of course Meki atakuwa amepata hiyo report, eh?
kabisa.
Meki ni mrefu. Ah, Meki mrefu. Kasema mweusi mfupi.
Meki rep. Haina noma. Alright, tuzungumzie kuhusiana na project yako mpya, tumalizane na hii kesi, au sio? Pass Corner, umefanya aina fulani ya mziki wa tofauti sana.
Yeah.
Nani amekuinspire? Ni Sha kutoka MJ, bado ulikuwa na zile chembe chembe, ama uliwish siku moja kuja kufanya mziki wa tofauti na vile ambavyo Daxo Chali alikuwa anakupeleka?
Siwezi kusema kwamba Sha ameni-inspire. Ni mimi ukizungumzia mimi kama mimi ni msanii ambaye ni package, ni msanii ambaye naweza kufanya kitu chochote kile.
Yeah.
So siwezi kujifunza kupitia mtu fulani.
Yeah.
Ila mimi pia niliwish itokee siku nifanye kitu tofauti, kwa sababu unapokuwa msanii kuna mashabiki wa aina tofauti. Wewe usifanye mziki wa Kibongo Flava ukapendwa na vijana, ukafanya sijui kizunguzungu ukapendwa na Wamasaki.
Sure.
Unatakiwa ufanye mixing, yani kwamba fanya mziki huu kwa sababu kuna watu wa pwani, kuna watoto wa Kizanzibari wanapenda miziki fulani, kuna watu wa Kitanga Tanga kwetu nyumbani wanapenda miduara, vingoma ngoma nini.
Yeah. Sure.
So nikafikiria nikaona kuna baadhi ya mashabiki wanaumisi huu mziki baada ya kuona Sha amekaa kimya kwa muda mrefu. So nikaona kwa nini si participate?
Yeah.
Kwa nini si wa bless na ngoma ambao wao hata wakisikiliza wakafurahia, unajua? So nikaamua kufanya idea kama hiyo.
Au sio? Umekutana vipi na mshikaji huyu ambaye amefanya Amekuandikia by the way.
H Mbizo nilikutana naye MJ Records kipindi ambacho nipo pale, tulikuwa kama familia.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa anani appreciate na ameona kipaji changu na hata sauti yangu, akanambia wewe unaweza ukafanya mziki fulani na watu wakakuelewa na ukafanya kitu kizuri. So baada ya kutoka MJ hakuacha pale, tulitafutana, akanicheck, I think so alicheck Instagram, bwana mchukua namba yangu nitafute. So tukatafutana, then akanambia bwana ikitokea siku tufanye jambo.
Yeah.
So ikafika, ilikuwa mwaka jana mwezi wa Ramadhani, na rekodi studio, I think nilikuwa na mimba kama miezi 5 4 hivi. Kwa hiyo akanicheck twende studio, nikamwambia sawa, tukaenda studio Spark Music, tukakutana na producer The Perfect pale, tukafanya naye kazi, ikawa hivyo.
Yeah. Watu wanatarajia nini mwaka 2019 sasa kutoka kwa Haitham? Ama album ama new project baada ya project?
Na mimi naamini project baada ya project. Kutoa album sio sifa.
Yeah.
Unatoa album inauza wapi? Unatoa album inashika kwenye platform gani?
Ina heshima sana duniani ukisema mimi ni artist, yani ina kurecognize, yeah.
Of course ina heshima, lakini ikifikia perfect time.
Yeah.
Siwezi kusema eti ngoja mimi nitoe album ikiwa bado tayari sijatengeneza package yangu ya kunifanya watu wa download album. Wewe unatoa, umetoa nyimbo 4, nyimbo 3.
Yeah.
Unatoa album. Nani atakuwa inspiring kudownload manyimbo yako 12 au 10 ikiwa haujamshawishi kwenye single ambazo umetoa? So mimi nafanya kitu kizuri kwanza, nikiona watu wame appreciate, wanahitaji ngoma nyingi zaidi na moja moja ninavyotoa, basi naweza nikawa bless na album.
Yeah, true.
All right.
All right.
Haitham bana, sisi tunashukuru kwa time yako. Alafu tutacheki na time nyingine pia, maana kuna vingi ambavyo tunataka kujua yani kutoka kwako, au sio eh?
Yeah.
Yeah, haina noma. Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
All right.